Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu anazozieleza naibu waziri si sahihi. Takwimu ambazo ninazo za waathirika wa wanyama waharibifu ni zaidi ya watu 200. Je, waziri yuko tayari kumwagiza afisa wake aliyopo pale Masasi aende akafanye mapitio mapya ya waathirika wote walioathirika na wanyama waharibifu hasa tembo? Fidia wanazolipwa waathirika ni ndogo kuliko hali halisi ilivyo. Waathirika hawa wanaopoteza maisha yao fidia ni ndogo, wanaopata ulemavu fidia ni ndogo, na wanaoharibiwa mashamba yao fidia ni ndogo. Je, waziri yuko tayari kuleta mswada hapa wa kurekebisha viwango hivi ili wananchi walipwe haki sawa kulingana na hali halisi?
Sheria ya mwaka 2011 iliyopitisha kifuta machozi na kifuta jasho ilikuwa na madhumuni ya kumshika mkono mwananchi, lakini ukiangalia namna ya kufidia, mfano maisha ya mwananchi ambaye amepoteza ni ngumu sana kufidia, au mtu ambaye amepata ulemavu. Hivyo sheria hii ilipitishwa kwa ajili ya kumshika mkono mwananchi kama kumuonyesha kwamba serikali iko pamoja naye. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, katika bunge lako hili mwaka jana tulipewa maelekezo ya kuipitia upya kanuni yake inayohusiana na masuala ya kifuta machozi na jasho, na hivi karibuni tutaileta katika bunge lako hili kwa ajili ya kuipitia ili tuweze kuongeza kiwango hiki na kanuni zirekebishwe. Asante. Tutambue kwamba hawa wanyama ambao tunao katika nchi yetu ni rasilimali za taifa na wanalindwa kisheria kama ambavyo tunawalinda wanadamu. Na tutambue kwamba changamoto hii ya wanyamapori wakali na waharibifu imeanza hivi karibuni. Miaka ya nyuma wanyama hawa walikuwa wanaishi kwa uhuru na salama kabisa na hatukuwahi kuwa na changamoto hizi. Kwa hiyo ukiangalia mahitaji ya ardhi, ongezeko la watu, tumeendelea kusogea katika maeneo haya. Hivyo tukisema leo hii changamoto hii tuielekeze kwenye faini, mzigo ni mkubwa sana kwa serikali, hautaweza kugharimia hasara ambayo itaweza kujitokeza. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha wananchi kwamba tusiendelee kuyasogelea maeneo haya, na ndio maana kanuni hii ilitungwa kwa wale ambao wanyama wamewafuata, basi tunawashika mkono ili kuhakikisha kwamba serikali inaonyesha kwamba iko nao.
Waziri anasema msijenge nyumba zenu kwenye korido za wanyama.